Karibuni sana, karibu Mheshimiwa Alo pamoja na waziri wetu. Karibuni sana, tafadhali tuwangoje nyinyi. Karibuni, karibuni sana, karibuni.
Tutasimama zote kwa wimbo wa taifa.
Maanta waa maalinta loo dabaaldegaya ee Geriga dabaaldegiisa. Geriga waxaan ognahay adduunka gerigan ku nool annagu nagu abtirsadaa. Ma ogidin, gerigan Soomaali baa la dhahaa. Geriga Masai Mara laga helo Masai giraffe baa la yidhaahdaa, kanna Somali giraffe. War ugaar badan oo annaga nagu abtirsataa dhulkan ku nool, dhulkan weligeenba awowyaasheen ka awow ka awow yaa badbaadiyey Ilaahay ka sokow. Annagu maanta maxaan geri ugu kacnay? Hilibkiisa maxaan u raadsannaa? Waxaan dhulkan khayraadkiisa iyo quruxdiisa weeye. Waxaan idinka baryayaa inaad geriga hilibkiisa laiska daayo. Waa been, daawo ma aha. Ukunta gorayada waa been, daawo ma aha. Waxaasa laiska daayo. Midda kale, adduunka oo dhan Wajeer buu ugu badan yahay, Habasweyne khaasatan. Na waxaan idinka jeclahay inaad daysaan. Faa'iidadiisa waad arki doontaan. Ummadaha kale way ka faa'iidaysteen, shaqooyin baa laga helaa, isbitaallaa laga helaa. Marka waxaan idinka baryayaa inaad joojisaan anoo soo gagaabinaya.
Maanta waxaan xusaynaa maalintii Geriga. Geriga saa la socotaan, Habasweyn aad buu u tuuran yahay aaggeeda, laga soo bilaabo Cali Dhuumaal, Madax Libaax, Ajoof, Kaaru, Habasweyne, Sabeena, Udool ilaa Dulgub ilaa iyo Meeri ilaa iyo Sabuul uu gaarsiisan yahay. Marka waxaan codsanahaynaa, arrimo qaab daran baa jiraan. Hilibka geriga la gadahaayo hala joojiyo, nidaamka darana waa la og yahay. Waxaa kaloon ka codsanahaynaa wasiirka inay wax nooga qabato xagga dugaagta iyo duurjoogta. Maxaa yeelay, sidaad og tihiin, duurjoogta iyo dugaagta dhib badan naguma haya, lakin annaga dhib ku haynaa. Laakiin faa'iido badan bay leeyihiin, siduu Sharmaarka idin sheegay. Faa'iido iyada oo ah iskuullana naloo dhisi karaa, biyaha wax noogala qaban karaa. Marka sidaa darteed waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku heshiinay in aan dhowrno duurjoogteenna? Ma ku heshiinay duurjoogteenna inaan ilaalino? Heshiis ma ku nahay? Heshiis ma ku nahay? I want show of hands. Gacanta taaga haddii aan ilaalinayno duurjoogteenna. Ma arko gacmo badan, maxaa dhacay? Gacanta taaga insha Allah haddii aan heshiis ku nahay inaan ilaalinno duurjoogteenna. Ciddoodda annaga keliya nagu hartay, danbay noogu hartay. Ilaahay baa nimcadaasi nagu manaystay, isaga aan u xamdi naqno, inta laynaysana aan ka ilaalinno insha Allahu tacaala, aan dhowrno duurjoogteenna.
Sisi kama serikali, wakati tunachukua hatua kwa wale wawindaji haramu, mimi kama county commissioner sitaki kusikia watu wakisema mtu ya jamii yetu anaonewa, mpaka watu wanafanya maandamano. Wale wawindaji haramu wanatumia bunduki kuwinda wanyama wetu, na sisi tunatumia bunduki kudeal na wao. Kama mwindaji anatumia bunduki, hakuna siku serikali itasema ati, "Mafianti, hey, habari yako?" Hakuna. Kama anatumia bunduki, serikali itatumia bunduki. Kwa hivyo, kama kuna rafiki yako ama jamii yako ambaye ni mwindaji haramu, fikisha ujumbe kwake ya kwamba ile anafanyia wanyama wetu, serikali itamfanyia ile.
Soo raadiya idinkana cooperatives wax la dhaho form gareeya, come together, iskaashada dumarka. Waxyaalahanayto oo maxaa la dhahaa oo la hagaajiyo dhiisha ahaan, maxaa la dhahaa, surma, waxa kuli aa hagaajisin waan iga iibsanaynaa. We will buy them from you. We need them at the national level.
We are in the process of digitizing and documenting what we call the Dodi Project under the Museums of Kenya, which is also under me and Waziri hapa. So what I'm saying is, come together, form cooperatives, go to the county government, come together. When you're united, you can achieve so many things. Ma fahanteen? When you're united, waxyaalo badan baan ii hagaagayaan. We need the help of the national government. Matters giraffe, matters culture, matters heritage, marka matters constituency, be it water, be it security, be it roads, be it electricity. We need the presence of the national government here in this constituency. It is a vast constituency, as I've mentioned.
Tunawaambia mwache kuua giraffe na mchunge wanyama. Kwa nini? Faida yake ni nini? Na wacha niwaambie, mimi nimetoka Laikipia. County government na mbunge, budget ya conservancies ya Laikipia ni kubwa kuliko budget ya county government ya Laikipia. Watu wameajiriwa kwa conservancies kama rangers, kama drivers, kama cooks, kama chefs, kama tour guides ni mara mbili ya watu ambao wameajiriwa na county government of Laikipia. So hii maneno ya conservancies inaweza lipa mkijipanga, tuweke sabuni. Na mimi nashukuru sana na napongeza Sharmarke. Kila siku ako kwa ofisi yangu akiniambia tutafanya nini watu ya Wajir. CEC amekuja kwa ofisi yangu. Nashukuru sana KWCA ambao wako hapa leo. Kwa ambao hawajui, KWCA inamaanisha the Kenya Wildlife Conservancies Association.
Mimi ningependa kuanzia kwa kuwashukuru kwa ile bidii na juhudi ambayo mmeweza kuweka hasa eneo hili la Wajir South. Nimshukuru pia mheshimiwa wenu Shubafu aliweza kuja ofisini kwangu akiwa na ndugu yangu, sijui jina ni gani, Sharmati, wakanivamia pale na wakaniambia lazima nije siku ya leo nizungumzie mambo ya ngamia, maana poachers wamemaliza ngamia hapa kwenu, twiga. Na hivyo basi ndio maana nimeweza kuja kwa mwaliko wao. Niwashukuru sana pia na commissioner kwa bidii yake na wale wote wanahusika, machifu wetu, askari wetu wanaotujulia habari ya siri pia wako. Niwashukuru sana. Mimi ningependa kuwashukuru ndugu zanguni watu wa Wajir South. Wakati tuliweza kufanya census tulipata tuko na giraffe 19,722 zikiwa ziko northern part of Kenya. Na kati ya hao tunajua nyinyi mko na hao twiga 6,000 hapa kwenu. Hiyo ni idadi kubwa sana. Hivyo ni kumaanisha nyinyi ndio wachungaji wa twiga ambao mmeweza kuwalinda katika Kenya yetu. Na ningependa niwashukuru, ndio maana tukachagua eneo hii tuje leo tusherekee mambo ya twiga. Nikiuliza naambiwa wengine wanawindwa kwa sababu tuko na ile mila inasema ati tukila hiyo nyama tutapona. La hasha, hiyo si kweli. Wengine wanaweza kuuza katika ile kambi yetu ya Kakuma, tunajua, na wengine wamevukisha mipaka mpaka kule Somalia. Leo tumekuja tuseme kwa pamoja tutaunganika kulinda twiga wa Kisomalia mahali hapa. Muko pamoja nami? Tutawalinda. Tushikane pamoja. Laiti nimetoa machozi wakati wale watoto walikuwa wanaongea. Mimi nilikuwa nauliza si wangeongea kwa lugha ya Kisomali tusikie wote, maana walikariri ile sheria mpaka nikamwagika machozi, kwa sababu hao watoto wanatambua twiga ni mnyama maridadi na tuliyempewa na Mungu. Kwa hivyo mimi naomba ndugu zanguni, kwa sababu mmelinda kwa miaka mingi na nimesikia mkisema Mko tayari kuacha ufungaji ule mwingine, mfunge pamoja na hao? Mimi hiyo ningependa kuunga mkono. Na niseme hapo ndio tumechukua msimamo kama Wizara ya Utalii, Wanyamapori na Turathi Zetu. Tumesema tutakuwa na mwelekeo mpya, ule tunauita conservancy. Nyinyi wenyewe mulinde hao wanyama na muweze kulipwa kwa kuwalinda.